Utatufundisha kuhusu nini katika jioni ya leo ndugu Silowe?
Chakula kwa ajili ya watu wenyenjaa.
Chakula kwa ajili ya watu wenye njaa. Utasoma Biblia katika kitabu gani?
Marko sura ya 6 mstari wa 37 hadi 44.
Okay, unaanza kusoma Biblia.
Inasema, akajibu akawaambia, wapeni nini chakula? Akawaambia, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape kula? Akamwambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua wakasema, mitano na samaki wawili. Akawaagiza wawaketishe wote makundi makundi, safi safi, hapa ni hapa 50. Akaitwaa ile mikate mitano na samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimeza ile.
Tumpigie makofi pia. Bwana akubariki. Tunakaribisha pia ndugu yetu ndugu hapa Itongwa kwa ajili pia ya kuja kutufundisha yale ambayo ulituandalia.
Rai.
Utatufundisha somo gani katika jioni ya leo?
Kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Utasoma Biblia katika kitabu gani?
Sura kwanza mstari wa 26 hadi 278.
Utasoma katika kitabu gani?
Luka.
Luka. Okay, unaanza kusoma Biblia.
Mwezi wa sita, Malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwana mwali bikira aliyekuwa ameposhwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu, umepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika kwa maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, umepewa neema kwa Mungu.
Tumpigie makofi pia. Okay, hapo vizuri ndugu. Hapo sawa.